Naam, mpenzi mtazamaji, katika siku ya Alhamis ambayo ina kichwa cha somo kinachosema mkate na maji ya uzima. Basi kabla tujaanza, tufumbe macho tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa wakati huu. Naomba Bwana ukae pamoja nasi tunapoenda kujifunza maneno yako katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Mkate na maji ya uzima ambayo imekuwa na kichwa cha somo kinachoendana na utangulizi, yani somo ya mada inayobeba somo zima la wiki hii.
Na mada nzima.
Walimu wenzangu, ni kitu gani mnapata katika huu mkate na maji ya uzima? Karibuni.
Ya, labda nianze. Nitajikita katika kipengele cha maji na bila shaka Mwalimu Machimu hautagusa kwenye kipengele cha mkate, maana ndo mada ya juma zima. Nitajikita kwenye kipengele cha maji. Tukirudi katika siku ya Jumapili na siku ya juma ngapi ambayo tuliona habari ya maji, kwamba maji yale walipomnung'unikia Musa, Mungu aliwapa maji, walikunywa, lakini bado watu walikufa jangwani. Na ndivyo kama hivyo anavyotuambia kuna ndiye mtumishi wa Mungu Paulo ametuambia kwamba hii ilikuwa ni mifano tu ili kwamba sisi tufanyeje, tujifunze. Walikunywa maji yale lakini bado walikufa. Maana kwamba yalikuwa yana resemblance na kumuonyesha kwamba atakaye kuja kutoa maji ya uzima yatapatikana. Na tunakuja kuletewa katika kile habari ya maji haya uzima, tunaleta katika muktadha ule wa kitabu cha Yohana ile sura ya 4 kuanzia ile fungu la 7 mpaka la 15. Habari ya kile kisa cha yule mwanamke Msamaria alivyokuwa anaenda kuteka maji mchana, alafu akamkuta Yesu kisimani. Alafu Yesu anamwambia sasa, hebu fanya mpango unipe maji ya kunywa ninywe. Alafu huyo mama anamwambia kwa sababu wewe ni Mwebrania na unajua Waebrania sisi hatuchanganyikani na nyinyi, inakuwaje Myahudi aniombe maji mimi niliye Msamaria? Lakini Yesu anamwambia mimi nina maji, hayo maji nikikupa, yani kiu ndo bye bye, yani huwezi kuona kiu kabisa, yani ndo kiu imefanyeje, imeisha. Na huyo mwanamke akatekewa, akatamani kupata maji hayo, maana yake kwamba asijirudi tena kuchota wapi? Kuchota kisimani. Maana yake aliamini habari hizo, na ndio maana akamuuliza kwamba wewe je, ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo? Maana kisima hiki alikichimba yeye, akanywa yeye maji pamoja na watu wake, pamoja na wanyama wake na wengine. Maana yake aliamini habari ya mafundisho yaliyokuwa yametokea siku za nyuma mwanamke huyu. Lakini mwisho wa siku Yesu anakuja kumwambia kwamba yale maji ya uzima ndiyo yeye mwenyewe. Maana yake yeye ndiyo chemchemi ya nini? Ndio chemchemi ya uzima. Maana yake katika kipengele chote ambacho tulikiona tangu mwanzo, wana wa Israeli wamenungunika pale Mara, maji yale Mungu akayabadilisha yakawa matamu. Maana yake alimaanisha kwamba japokuwa walikuwa wanaonekana kana kwamba walikuwa na mafundisho, lakini bado yanakuja kuonekana chemichemi iliyokuwa hai yenye nguvu, na watu wakanywa maji wakaishi katika jangwa lile, ilikuwa inamwakilisha na kumuonyesha nani? Ni Yesu Kristo. Hata katika lile jabali ambapo Musa alipiga fimbo mbele ya wale wazee wa Israeli, maji akatoka mwambani. Mwamba wenyewe ulikuwa unamwakilisha Kristo, na maji yenyewe ya uzima ndio Kristo alikuwa anamwakilisha. Maana yake inakuja kuonyesha sasa katika Agano Jipya ndio inakuja kufunuliwa, na Yesu Kristo anatamka mwenyewe, anasema yeye ndio maji ya uzima. Maana yake kwamba hata sisi tukimsogelea Kristo katika maisha yetu tukanywa maji ambaye ni Kristo, maana yake sisi tutakuwa na nafasi ya kuona ufalme wa mbinguni na tutakuwa pamoja naye katika raha ya milele. Asante.
Asante. Karibu Mr. Mleku Machimu.
Na asante sana mwalimu Henry uliyemaliza. Mtazamaji, mkate na maji ya uzima. Mwalimu ameongelea sana maji, nadhani tumeona. Sasa mkate. Labda nirejelee kinachoongelewa hapa. Utaona amebezi sana Yohana 6 kuanzia mstari wa 32 mpaka huko 51. Na hapa ni maandiko ambayo yametoka kwenye mdomo wa Yesu
Yesu mwenyewe,
sio tena kipindi kile. Kwa hiyo ukirejelea nyuma, somo lililopita tuliangalia kwamba Pasaka pale waliambiwa chinja mbuzi au kondoo, ule nyama, damu uipake kwenye mimo na kizingiti.
Ya milango.
Unaona? Na ile nyama ile yote na kwa haraka walipewa maagizo, na inayobaki ichome moto. Mimi ukijifunza pale kwamba kabla ya kufa mzaliwa wa kwanza wa Misri alianza kufa kwanza mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Sasa hapa tunapoona nyama, tunapoona mwili inahusianaje na mkate? Ukisoma hii Yohana 6 mstari wa 32 anasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa anarejelea kwamba hata kipindi kile hakuwa Musa kwanza, lakini anayewapa tokea kipindi kile hata sasa ni nani?
anawapa,
Ni Baba yangu wa mbinguni, anasema.
Ni Mungu.
Tukiruka twende 48. 48 anasema hivi, mimi ndimi chakula
Cha uzima.
Cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Anarejelea. Kwa hiyo anasema kwamba hapa sasa anajitambulisha kwamba yote tokea kule, hivi chakula ni nani? Maana unaweza sema tulikula mbuzi siku ile. Ile mbuzi bana.
Tulikula mpaka tukasaza.
kwa mawazo tu ya kibinadamu, kwa mawazo ya kibinadamu kwamba tulikula mbuzi, unaona? Anajitambulisha kwamba ile mbuzi haikuwa mbuzi kiimani, ni mimi. Mnatakiwa mniamini mimi ndiye niliye pita juu Passover. Sikuwa hamkuzurika kwa sababu mimi ndo niliyekuwepo. Labda turuke tena twende 40 ngapi? 49, 40 ngapi? Twende 50. Anasema hiki ni chakula kishukacho toka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Nimalizie tu na 51, anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu. Hapa sasa na conclude, kwa ajili ya uzima wa milele. Anatoa na sababu anaitoa kwamba natoa kwa ajili ya uzima, kwa sababu tulichokosa sisi ni uzima wa nini? Wa milele, kwamba hatuwezi kuyashika maagizo ya Mungu, kwa sababu ukitishiwa tu kwamba nitakuwa asi, nasema nataka kuniua. Sasa alibeba akasema kwamba hata kama ukiuliwa, kama uko kwenye kwake utaishi Milele.
bado milele.
Atakapokuja atatufufua, tutaishi kwa tishio lile aliliondoa, yeye ndiye chakula cha uzima. Kwa hiyo labda ninaweza nimalizie pia kwenye Yohana ngapi? Yohana 6:35. Yohana 6:35. Ukifika unaweza ukasoma.
6:35 anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa.
Hata sasa njaa.
Yeye aniaminie hataona kiu kamwe.
Sasa yeye aniaminie hataona njaa. Sasa kiu imetajwa, njaa na kiu viwili. Naomba nivigusie hapa vinahusianaje sasa? Kwa sababu ndio maana ukisoma vizuri nakumbuka ni kuna andiko inasema kwamba itakuja njaa, sio njaa ya kukosa nini? Chakula. Anasema hivi, kiu ya ndani ya amani, furaha, raha vinatoka kwa Mungu, na hivyo ni Mungu pekee anayeweza kuituliza. Kiu ya ndani. Unajua unaweza ukawa unakula kwenye nyumba, mbona chakula kipo lakini mbona sina furaha, sina amani, sina raha. Unaweza unaona watu, unaona huna amani kwa matarajio. Unasema kama humtumaini Mungu, kwamba unasema kama humtumaini Mungu, mwivi atakuja masaa yoyote. Huna amani eti? Huna amani. Kwa hiyo kitendo cha kukosa amani, huna uhakika. Yeye ndio alikuja akatuhakikisha kwamba tukimwamini yeye alishatoa mkate kama mwili na maji kama nini? Na maji alimwaga damu. Mkuki ule ulimwaga damu na maji pale, vyote kwa mafluidi. Kwa hiyo ndivyo muktadha ambao jinsi alivyotufia. Asante.
Naam. Basi kumbe kwa ufupi tunakuja kuona kwamba katika hii siku ya Alhamisi hii ya mkate na maji ni vitu ambavyo vilikuwa vimeongelewa ili kwa sisi ambao tuna miisho ya zamani tuweze kujifunza kwa vitu ambavyo vilitokea hapo zamani, kwamba mambo yale yaliyoweza kutokea Sisi ambao ni wafuasi wa Kristo hivi leo tuweze kuona mifano namna gani tunaweza tukaishi nayo na kutusaidia kiroho, na tukajifunza kwamba ni jinsi gani huu mkate na maji, havijaongelewa mkate na maji tu, basi aliongelewa Kristo mwenyewe ambaye ndiye chakula cha uzima, pia yeye ndiyo maji yaliyo hai. Basi tuweze kujifunza hayo na tuweze kupitia hata katika mafungo ambayo tumejifunza katika siku ya Alhamis. Basi tuweze kufunga somo letu kwa ombi na Mr. Mlekwa. Karibu.
Asante. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Baba, wewe ndiye chakula na mkate. Wewe ndiyo chakula cha uzima. Wewe unatutuliza kiu. Mtulize mtazamaji kwa jina lake Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen.